Hivi nadhani population yote mwisha shuhudia, mwisha fanya kazi sawa. Sasa à partir ya leo, depuis leo tunaingia wapi? Bukavu, tunaenda libérer ville ya Bukavu.
Mungu awasaidie. Ndiyo, ni WAZALENDO bako Mudaka, banakia gombola Mudaka, ba M23 bashakimbia. Njo aba banduku, njo aba.
Luyuyu, ndege inafika, inafika. Tuko na
Naam, ni asubuhi ya tarehe 5 mwezi Disemba mwaka wa 2025. Mpendwa msikilizaji, natumai huko salama usalimini popote ambako endelea kutusikiliza kwa muda na saha kama hizi. Hii ni Amani TV Media, kituo bora cha matangazo ambacho kinakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote yanayojiri sehemu mbalimbali mashariki mwa DRC, ikiwemo jimboni Kivu Kusini, lakini pia jimboni Kivu Kaskazini. Asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, tunakuletea yote yaliyoripotiwa huko kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu Kusini, lakini jimboni Kivu Kaskazini pia ambako hali inaendelea kubadilika kila kukicha. Tutakuletea habari kuhusu WAZALENDO kuweza kukomboa mji wa Mudaka na kuendelea kusonga mbele kuwania kuchukua udhibiti wa uwanja wa Kavumu, lakini pia tutajielekeza huko Shabunda ambako ndege kivita ya FARDC imetua na majeshi wengi kwa ajili ya kuanzisha operesheni ya kufungua njia ya uko Mwenga, na tutajielekeza pia uko Bukavu na maeneo mengine huko Kamanyola ili tupate kukujuza yote ambayo yanaendelea huko kwenye uwanja wa vita. Hapa tunakuletea za ukweli kutoka kwenye vyanzo vyenye kuaminika, mpendwa msikilizaji. Hivyo kazi ni moja, ni wewe tu kusubscribe channel hii, kukomenti, lakini pia kusambaza habari hizi kwa walio wengi zaidi ili naendelee kuzipata kama kawaida. Tuko hapa kuletea zile za kutoka kwenye uwanja wa vita.
Luyuyu, ndege inafika, inafika. Nadhani munaona population yote ya Luyuyu tunashangilia. Ewa, shi wote tuko tu hapa Luyuyu.
Naam, bila shaka natumai uko salama usalimini popote ambako endelea kutusikiliza. Na sasa tufungue ukurasa wetu wa habari za asubuhi ya leo tarehe 5 na habari kutoka huko kwenye uwanja wa mapambano tarafani Kabare jimboni Kivu Kusini ambako mapigano makali yameripotiwa tarehe 4 Disemba mwaka wa 2025 katika wilayani Kabare kati ya waasi wa AFC M23 na muungano wa WAZALENDO wa eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyanzo vya ndani, WAZALENDO wamefanikiwa kuwafurusha waasi wa AFC M23 katika maeneo ya Mudaka, Muresa hadi maeneo ya Kabare Center. Duru hizo hizo zinaeleza kuwa baada ya WAZALENDO kuweza kudhibiti eneo hilo, wametekeleza mitingi ya dharura kwa wakaaji wa maeneo hayo kuwathibitishia nia yao ya kuweza kusonga mbele hadi kukomboa mji wa Bukavu.
Hapa hivi nadhani population yote mwisha shuhudia, mwisha fanya kazi sawa. Sasa à partir ya leo, depuis leo tunaingia wapi? Bukavu, tunaenda libérer ville ya Bukavu.
Mungu awasaidie.
Courage, courage. Courage, bashefu, courage.
Ndio. Sawa. Merci, merci. Mungu awasaidie.
Akiwa kwenye uwanja wa mapambano kutoka tarafani Kabare, msemaji wa WAZALENDO Kamanda Abubakar Zindura Shombo ametoa taarifa kwa sauti ya uthabiti na ushupavu, akieleza hali ya mapambano na jinsi vikosi vya WAZALENDO vilivyofanikiwa kusonga mbele na kurejesha usalama katika maeneo hayo ambayo yalikuwa yakikaliwa na waasi wa AFC M23. Kamanda, karibu na utueleze kile ambacho kinaendelea huko kwenye uwanja wa mapambano.
Nataka kuwajulisha habari za ukweli ambazo zimetoka katika uwanja wa vita leo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Kwa kweli tarehe ya leo, tarehe 4 leo, vijana wetu WAZALENDO wamemchapa M23 wilayani Kabare katika grupema ya Bushwira katika Kabare Centre huko Muresa Mudaka. Kiongozi wetu anaitwa Tega One pamoja na msaada na wengine wamefanya juhudi kubwa sana kwa siku ya leo kuwachapa kichapo kikubwa M23 mpaka wameshindwa kuogota miili zao ambazo zimeuliwa katika uwanja wa vita. Mimi kama vile observance wa General Abdu, mimi nimetoka mwenyewe kuingia katika uwanja wa vita huko nani Katogota ili kuangalia na kupanga vikosi vyetu kwa ajili ya kumpiganisha adui vilivyo. Bwana mtangazaji, huko Katogota nachokuambia WAZALENDO wako imara, kwa sababu WAZALENDO wanajipanga sawa, FARDC inajipanga sawa, isipokuwa kwa muda fulani mtapata matokeo ambayo itafurahisha raia wote kwa jumla. Unajua wengi walipata habari za uchochoro kuambiwa ya kwamba Luvungi hakuna tena watu, Luvungi kumekuwa wasiwasi. Hizo ni habari za uongo, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuagizia video ambazo nimerekodia hapo hapo Luvungi nikitoka huko katika uwanja wa mpambano Katogota, Lubarika, Buringa, huko kote, kwa sababu bwana mtangazaji, unajua watu wengi wanashindwa kufika katika uwanja wa mapambano, huwa wanakuwa wanaleta habari za huku na huku pasi na kuwa na uhakika. Kwa maana gani bwana mtangazaji? Mimi huwa kila mara nawaleteeni Mapya TV na Amani TV habari ambazo ni direct, tena habari ambazo ni za ukweli, kwa sababu ukiangalia kama vile leo vijana wetu kabisa tokea asubuhi mpaka mchana mzima wameingia huko kunakoitwa Kabare Centre, yani Muresa, Mudaka, wakiwa na mpango wa kukishikilia kiwanja cha ndege kinachopatikana huko Kabare. Bwana mtangazaji, vijana wetu ambao ni makamanda ambao wanapatikana huko kabisa, ambao ni mashuhuri, wakiwemo nani Generali Msaada, wakiwemo Generali Biringanine, wakiwemo Tegawane, wakiwemo Bwana Israeli Baraka, kwa kweli wamemchapa adui kichapo kikubwa sana. Bwana mtangazaji, nafikiri unamsikiaka kiongozi jemedari wetu anayeitwa kwa jina la Mabaki, naye vile vile ni miongoni mwa kamanda ambao wameshiriki katika hayo mapambano ya leo. Bwana mtangazaji, M23 anachapwa vilivyo, isipokuwa wao najua ni watu ambao wana usapoti wa takriban nchi 13 ambazo zinawaunga mkono kwa kuwapa majeshi, kwa kuwapa vifaa na pesa na kadhalika. Bwana mtangazaji, duru zetu ambazo tunazozipata katika huo mji wa Bukavu zinatujulisha ya kwamba jana usiku waliamua kukata moto wa umeme, yani moto wa SNEL, na lengo la kukata moto katika vile nzima ya Bukavu kulikuwa majeshi wengi sana ambao wamevuka usiku wa leo kutokea Rwanda wakiwa na silaha nzito nzito na magari mengine yakavuka katika ule usiku.
Lengo la wao kukata moto wa umeme, walifikiri ya kwamba watakapokata umeme raia hawataona gisi wanajeshi wanavyotoka Rwanda kuja kuleta renfort. Na wanajeshi wale ambao walitokea Rwanda, duru zetu zimetuonyesha ya kwamba baadhi yao wamevuka wengi zaidi kuja Kamanyola na wengine wameenda huko sehemu za Chivanga, Bunyakiri. Lakini leo vijana wetu, makamanda wetu, jemedari zetu ambazo ziko kule katika wilani Kabare wamewachapa kichapo ambacho hawatakisahau. Tizama bwana mtangazaji, ukiangalia hapo Mudaka, Mudaka ni takriban kilomita 20 na vile ya Bukavu, ambapo vijana wetu wameshinda mchana mzima. Nafikiri nimekuagizia picha ambazo zimeonyesha waziwazi jinsi vijana wetu wanatembea hapo Mudaka pindi walipowapiga M23 kuacha maiti zao barabarani na kukimbia kama vile watoto. Kwa hiyo bwana mtangazaji, sisi kama vile wazalendo tunaendelea kuomba serikali yetu ya Kongo iwape usapoti wazalendo wa Kabare, bimana iwasaidie kupata maarmes d'appui, iwasaidie kupata maarmes lourdes, iwasaidie kupata munitions, kwa kuwa jemedari zetu ambazo zinazopatikana katika teritwari ya Kabare kwa kweli ni watu ambao waliingia katika uzalendo kwa kuitetea nchi yao, ni watu ambao waliingia katika uzalendo kwa kumpiga adui na kumtimua vilivyo. Unajua, mzalendo wa Kabare kwa kweli leo anafanya kazi kwa hamu kubwa, kwa sababu tukiangalia hapo katika juma iliyoisha wazalendo walimchapa M23 katika mji unaoita Mbayu, katika mji unaoitwa Katana, katika kijiji kinachoitwa Biranga, katika kijiji kinachoitwa Kaburunguse, katika kijiji kinachoitwa Kasirusiru, na hadi leo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 ambapo mapambano imezuka makali zaidi katika kijiji cha Muresa, ikiwa katika Kabare Centre, katika mji wa Mudaka. Hii inaonyesha hamu kubwa na huzuni kubwa ambao wazalendo wa teritwari ya Kabare walio nao kwa ajili ya uvamizi ya wahasi wa M23.
Naam, hayo ni matukio ya mapambano ambayo yameripotiwa huko tarafani Kabare kati ya wazalendo na vikosi vya waasi wa AFC M23. Na tukitoka huko tarafani Kabare tujielekeze moja kwa moja huko Shabunda ambako helikopta iliyokuwa ikimbeba majeshi imetua siku ya Alhamisi tarehe 4 Disemba mwaka wa 2025 katika kijiji cha Luyuyu, takriban kilomita 60 kutoka maeneo ya Kigulube ndani ya eneo la Bamuguba Sud tarafani Shabunda mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wenyeji, inasema kwamba helikopta hiyo ilionekana ikiteremka katika majira ya alasiri, jambo lililohamsha tamruki na kuibua nguzo miongoni mwa wakaaji wa maeneo hayo. Tukio hili limejitokeza wakati hali ya usalama katika maeneo hayo endelea kuwa ya sintofahamu kutokana na matukio ya hivi karibuni ya mvutano wa ongezeko la ukosefu wa usalama. Mashuhuda wanasema kuwa helikopta hiyo ilikaa muda mfupi kabla ya majeshi kuonekana wakiteremka na kufanya mzunguko wa angani kuangalia mazingira. Hata hivyo, hadi kufikia sasa hakuna tamko lolote rasmi lililotolewa na mamlaka za kijeshi wala za kiraia kuhusu sababu halisi ya kutumwa kwa helikopta hiyo, idadi ya wanajeshi waliowasili au kikosi maalum kilichohusika katika operesheni hiyo. Hatua hiyo imeendelea kuzua maswali miongoni mwa wakaaji ambao wana wasiwasi huenda ikawa ishara ya operesheni mpya ya kijeshi au hatua ya kujihami kutokana na matishio inayoendelea kuripotiwa katika uwanja wa mapambano. Hivyo mpendwa msikilizaji, hiyo ni hali halisi ya kile ambacho kinaendelea huko Shabunda, ambako helikopta iliyokuwa ikijaa majeshi imewasili na kuweza kuwatua majeshi maeneo hayo. Mpaka sasa hayajulikana majeshi yao wataelekea wapi. Je, wanakuja kwa ajili ya kuanzisha harakati aiza namna gani? Lakini tunaendelea kufuatilia taarifa hizi kutoka kwa wenzetu walioko Shabunda ili tupate kuletea yote ambayo yanaendelea huko Shabunda. Na tukisalia tu jimboni Kivu Kusini ambako sehemu mbalimbali kumeweza kuendeshwa na mashambulizi, ni kwamba jeshi la FARDC, yaani vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, limetangaza kuwa limefanikiwa kuzima shambulio jipya lililofanywa na waasi wa AFC M23, ikiwa ni jaribio lao la kuelekea eneo la Rurambo katika tarafani Uvira, hii ikiwa ni siku 4 sasa ya mapambano mfululizo huko kwenye uwanja wa mapambano. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la taifa FARDC, mashambulizi haya mapya yalizuka siku ya Alhamisi wakati wapiganaji wa AFC M23 walipokuwa wakijaribu kusonga mbele kuelekea katika mji wa Rurambo. Jeshi la FARDC linasema askari wake waliweka ulinzi mkali na kufanikiwa kuwarudisha nyuma waasi hao baada ya makabiliano hayo makali. Taarifa hiyo ya kijeshi inaeleza kuwa waasi wa AFC M23 wakisaidiwa na jeshi kutoka Rwanda RDF, kwa mujibu wa madai yao, walitumia risasi kama ngao za kibinadamu wakati wa shambulio hilo. Aidha, jeshi linaeleza kuwa baadhi ya mashambulizi yalirushwa kutoka eneo la Bugarama dhidi nchini Rwanda, jambo ambalo linaongeza tamruki na kuleta madhara kwa raia waliokuwa katika eneo yaliyolengwa. Yaani vikosi vya jeshi la Rwanda vilirusha mabomu kutoka Rwanda katika upande wa Bugarama na kuweza kushambulia baadhi ya maeneo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kitu ambacho kiliweza kusababisha majeruhi katika maeneo hayo ambayo yalikuwa yakilengwa. Ripoti za awali zinaashiria kuwa kuna vifo na uharibifu wa mali, ingawa idadi kamili bado haijawekwa wazi. Wakaaji wa maeneo jirani wanaripoti kusikia milio mikubwa ya mabomu na risasi, na baadhi yao wamelazimika kuyakimbia makazi yao kwa tahadhari zaidi. Hadi sasa hivi FARDC inasema inaendelea kuimarisha ngome zake za ulinzi katika maeneo mbalimbali ya tarafani Uvira, na inasisitiza kwamba itaendelea kulinda raia na kuhakikisha kuwa waasi wanasukumwa mbali zaidi na pia kukomboa maeneo ambako waasi wanapatikana. Tunazidi kufuatilia mwendeleo wa operesheni hizi na tunakuletea tu taarifa kamili pale ambapo takuja kupata taarifa mpya kutoka huko kwenye uwanja wa mapambano. Kamanyola. Kamanda wa Kizalendo James Fyeka Adui kutoka huko kwenye uwanja wa mapambano ametoa taarifa ya tahadhari kwa wazalendo wote kuhusu namna ambavyo waasi wanatekeleza mapambano yao, huku akisemea kwamba wazalendo wanatakiwa kuwa makini kwa sababu waasi wameanza kuvaa sare ya jeshi la taifa FARDC ili wasiweze kujulikana kama ni wao. Hivyo James Fyeka Adui ametoa tahadhari hiyo na kuomba wenzie kuwa makini kipindi cha operation ili wasije wakaingia kwenye mtego wa waasi ambao wanaanza kutumia mbinu ya kuvaa sare ya jeshi la taifa FARDC. Akizungumza kupitia runinga na kutangaza ujumbe wake, James Fyeka Adui huyu hapa, msikilize.
Ndugu na kusalimu, habari za mchana. Leo tungali hapa kufro kwenye mapambano kati M23 na sisi WAZALENDO FARDC na jeshi la Burundi kabisa. Kazi iko, haturudii nyuma, bali tuko tunasonga mbele. Ni utanisaidia mimi James Fyeka Adui, mtanisaidia hii sauti iendeye kila mzalendo yeyote asikie, na jeshi letu FARDC na jeshi ya Warundi. Ndio maana naiongea mwa lugha ya Kiswahili kusudi kila mtu asikie. Pale Kamanyola masisteme ya hawa wa majangili wa M23 yenye walifanza Wanavaa sare za kijeshi letu ya FARDC, wamevala teni ya jeshi FARDC ili wadistraire, watudanganye kama ni wazalendo ndo wenyewe wako pale Kamanyola, lakini wale ni M23 ndo iko Kamanyola. Sisi bado hatuyaingia Kamanyola, lakini Katogota yote iko mikononi mwetu wazalendo FARDC na wanajeshi wa Burundi. Bado tuko tunakadiria kufika Kamanyola, lakini bado Kamanyola hatuyaingia. Utajikaza sauti hii, kila mtu mzalendo na jeshi letu lote lisikie. Wenyewe wako pale Kamanyola ni wanajeshi wa M23 na wanavala sare za FARDC kusudi wako wanajua kama ni wazalendo FARDC ndio wenyewe wako pale. Watu wasiende ovyo ovyo, wazalendo wasitembee ovyo ovyo pale. Ni mtego tu M23 imetega wazalendo. Lazima tukadiria adui na tutakanyaga tu Kamanyola. Asante.
Huko Washington, mpendwa msikilizaji, kile kilichokuwa kikisubiriwa kimetimia tarehe 4 Disemba mwaka wa 2025 ambako Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na mwenzie wa Rwanda Paul Kagame waliweka saini makubaliano ya amani iliyolenga kusitisha mapigano mashariki mwa DRC na kuweka usalama baina ya nchi hizo mbili ambazo zimekuwa kwenye mgogoro kwa miongo kadhaa kutokana na ukosefu wa usalama na uwepo wa makundi mbalimbali yenye kushikilia silaha mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kuhusu ni nini walichokiwekewa saini, mpendwa msikilizaji, utakuwa nasi katika taarifa zetu za hapo baadaye, ambako utakuletea yote yaliyofanyika huko Washington kati ya DRC na Rwanda. Na mpaka hapo ndipo tunaweka nukta katika habari zetu za asubuhi ya leo ambazo zinakujia moja kwa moja kutokea mashariki mwa DRC. Mpendwa msikilizaji, matangazo yanapata moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube ukiandika Amani TV Media. Hapo utakuwa unajiunga nasi, lakini pia uko Shabunda unatunasa vyema kupitia redio Mutula FM. Mimi ni Ramsey Ramadhani. Kwenye komenti usisahau kutuandikia unatufuata kutoka nchi gani, na kuaga tu kwa kusema bye bye.